Ni usiku wenye njozi zenye tungo za Tons Brighton kwenye tungo adhimu mithili ya bao la Joao Baptista wa Sporting Lisbon, ambaye ndiye binadamu pekee wa kwanza kufunga goli la kwanza katika mashindano haya makubwa barani Ulaya. Ndoto hii endelevu kwa kila timu yenye matamanio, mafanikio mithili ya Don Carlo Ancelotti katika ulimwengu wake wa kunyakua mataji mengi ya UEFA. Vigogo hawa wenye ndoto endelevu katika ulimwengu wa tungo za kusisimua za Shaban bin Robert au zile za Eric Shigongo. Ndoto hii ni tamu kwa wapenda kabumbu ulimwenguni, wakiendelea kuanikiza kwa moshi wa ubani kwa timu zao na kuisogeza kete ya ubabe wa Real Madrid katika michuano hii yenye historia kubwa. Ndiyo, ni Union of European Football Associations, mashindano yaliyowatambulisha wachezaji wakubwa ulimwenguni, ambayo kwa mwaka huu yana taswira tofauti tofauti na ile iliyozoeleka hapo mwanzo katika mfumo wa uchezaji msimu huu. Hakutakuwa na nyumbani na ugenini, bali timu itacheza michezo minne nyumbani na minne ugenini, na mabadiliko mengi ambayo yamefanywa msimu huu. Mambo makubwa unayoyajua na usiyoyajua kuhusiana na michuano hii ni kwamba Real Madrid ndiyo klabu inayoongoza kutwaa mataji mengi ya UEFA wakiwa wametwaa mataji 15 mpaka sasa. Na mahasimu wao kutokea katika jiji la Madrid, Atletico Madrid, ndiyo timu ambayo inashikilia rekodi ya kucheza fainali 3 mfululizo na kupoteza zote. Hii ni ndoto inayoishi kwa vilabu mbalimbali barani Ulaya kwenda kukomesha ufalme wa Real Madrid katika utawala wao wa Real Madrid, kuendelezea pale walipoishia katika msimu wa mwaka jana. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.